Tumepewa nafasi hii na Mungu wetu katika kipindi kinachojulikana kurejea madhabahuni. Madhabahu ni nini? Kwa nini madhabahu? Tukirudi katika Agano la Kale tunapata maana ya madhabahu na tafsiri ya dhati katika Agano Jipya maana ya madhabahu. Ziko aya nyingi sana katika Biblia zinazungumzia madhabahu, lakini twende tu moja kwa moja katika hema ya kukutania. Hema ya kukutania ilikuwa na uzio na lango lake lilikuwa mashariki. Master Guides najua wanapokwenda kuhitimu lazima wajifunze patakatifu. Ni taji la muhimu sana kwa sababu ndipo hasa kiini cha mpango wa wokovu kilipo. Ukimaliza tu ile ua wenyewe ule, alafu lango upande wa mashariki, ukiingia tu hapo, cha kwanza kukutana nacho ni madhabahu. Na ile madhabahu inaitwa madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa. Utapata maelezo yake kwenye Kutoka sura ya 27 kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 8. Naam, aya ya 10. Madhabahu hii inatajwa ilitengenezwa kwa mti wa mshita. Lakini katika Biblia utakuta kuna madhabahu zilizotengenezwa pia kwa udongo na zipo zilizotengenezwa pia kwa mawe, ila hii ambayo tunasoma kwenye Kutoka sura ya 25 mpaka sura ya 40 ambayo inazungumzia hema ya kutania na vitu vyote vyoko ndani. Madhabahu imetengenezwa kwa mti wa mshita, lakini imefunikwa kwa shaba. Kuna jambo la kujifunza shaba nje, ukiingia vyumba vya ndani kule unakuta vyote vimefunikwa kwa dhahabu. Kwa hiyo anakueleza tu unapozidi kusogea karibu kwa Bwana, madini thamani yake inabadilika. Kadiri mtu anapomsogelea Mungu zaidi, thamani yake inapanda zaidi. Kwa hiyo inaitwa madhabahu ya sadaka za kuteketezwa. Sadaka hizi ziliteketezwa asubuhi na jioni. Hii madhabahu ilitakaswa ili itakase kila kinachogusa juu yake, kwenye ile Kutoka sura ya 29. Ndiyo hoja ambayo Yesu alieleza Waisraeli, akawaambia ninyi ni wapumbavu, mnajisifia kuapa kwa sadaka badala ya madhabahu inayotakasa sadaka, kwenye ile Mathayo 23 kuanzia aya ya 18 mpaka aya ya 20. Kwa hivyo ilitakaswa madhabahu ndani ya siku 7 ili iweze kutakasa kila kinachogusa madhabahu. Ndivyo inavyoelezwa vile. Kwa hiyo kazi ya madhabahu, kabla hujaangalia zingine, ilikuwa ni kuhakikisha chochote kinachokwenda madhabahuni kinatakaswa. Jambo la pili, madhabahu hii ilikuwa na hoja, kila kinachokuja kwenye madhabahu kinakubaliwa. Taona katika Walawi 22, 21, kila kukubaliwa ndio ilikuwa hoja. Kwa hiyo ukienda katika madhabahu, hoja ni kukubaliwa. Kinachotolewa hasa anayetoa.
Ili anayetoa akubaliwe, lazima anachotoa kikubaliwe. Ndio naona ile habari ya Mwanzo sura ya 4, habari ya maisha ya Habili na Kaini, kwamba Mungu alimtakabali, ndio lugha inayotajwa, alimkubali Habili, halafu akakubali na sadaka yake, akakataa Kaini, akakataa na sadaka yake. Kwa hiyo mtu yeyote akienda kutoa hoja apate kukubaliwa. Tatu, madhabahu ilikuwa ni eneo la kukutania Mungu na watu wake. Kwenye Kutoka sura ya 29 ukisoma utaona Mungu akimwambia Musa, nitaonana na wana wa Israeli hapo. Kwa hiyo yeyote aliyeenda katika madhabahu ilikuwa akukutane na Mungu. Ndio maana kuna hoja ya kukubaliwa. Kwa hiyo yeyote akienda ni yeye anaenda kukutana na Mungu, anakubaliwa na Mungu. Na hivyo Mungu alivyomweleza Musa, nitaonana na wana wa Israeli hapo. Nne, kilichokuwa kinatolewa pale, pengine hapa niweze kusoma. Hebu soma pamoja nami. Kwa nini hivyo? Katika Walawi sura ile ya 3 aya 11 na ile aya ya 16. Hebu simama tuweze kusoma ukiipata. Walawi sura ya 3 aya ya 11, halafu ruke usome aya ya 16. Kilichokuwa kinatolewa pale ni ilikuwa ni nini hasa? Hamjafika Walawi. Anasema kuhani atakayeteketeza kwa moto juu ya madhabahu chakula cha dhabihu ya kusongezwa kwa Bwana kwa njia ya moto. 16 anasema kuhani atakayeteketeza hizo kafara juu ya moto, katika madhabahu, ni chakula cha dhabihu ya kusongezwa kwa njia ya moto, iwe harufu ya kupendeza. Mafuta yote ni ya Bwana. Kila kilichowekwa pale, tafsiri yake ni hii, ni chakula cha Bwana. Ndio unaona Gideoni alipoweka kafara pale, unaona moto ukafanya hivyo. Nenda upande wa Ibrahimu, unaona hivyo na hivyo, vilivyokuwa vinawekwa vinateketezwa. Biblia inasema hiyo ilikuwa ni chakula cha nani? Cha Bwana. Sadaka zote zilizowekwa pale zilikuwa chakula cha Bwana. Na Bwana anakulaje? Anawasha moto, kinateketea. Saa nyingine unaposoma kwenye Malaki, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, maana watu wengi wanaweza wasijue ni nini, lakini Yesu alitafsiria akasema, mimi ndimi chakula kilichoshuka kutoka wapi? Baba zenu walikula mana wakafa, lakini Baba wa mbinguni anawapa nini chakula? Kwenye ile Yohana sura ya 6 amejadili mada ya muhimu sana, na akasema mwili wangu ndio chakula, damu yangu ndio kinywaji, alaye mimi nawapa ninyi uzima. Kwa hiyo alichokuwa anaeleza ni nini pale? Alikuwa anafundisha kujitoa. Wanajitoa, wanajisalimisha kwake, na wote wanaokuja pale wanakumbuka kuna atakayetoa maisha. Kwa hiyo wao ilikuwa ni nini? Wanafundishwa kujisalimisha. Hebu njoo hapa kidogo, njoo hapa, njoo hapa mama, njoo hapa tu hapa. Njoo na Biblia, njoo na kiti. Hicho ni kiti ni nini? Njoo hata na hiyo ndoo. Hata kama kwa sasa hivi inajulikana kama kiti. Kwa hiyo kama mtu anatoa sadaka, anatoa, hii ni sadaka. Anatoa kitabu sadaka. Una kingine cha kutoa? Anatoa sadaka.
Huwezi kutoa nguo?
Nikitoa nguo nitabaki uchi.
Akitoa nguo atabaki nini? Ile inayotajwa pale sadaka, huwezi ukatoa halafu uipate tena ile sadaka. Ilikuwa inateketezwa kwa moto yote. Yaani umekuja navyo vyote unarudi. Na kwa nini unakuwa hivyo? Kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya maisha yako, ni uhai wako unatoa. Ilikuwa hivi inateketezwa. Mnakumbuka ile Warumi sura ile ya 12 aya ya kwanza na ya pili. Na wasi kwa huruma zake nani? Toweni viti, toweni fedha za Kitanzania, toweni mali mlizo nazo, toweni talanta na taaluma mlizo nazo. Biblia inasema tutoe kitu gani? Anaposema hiyo ndiyo dhabihu iliyo nini? Hai, ya kumpendeza nani? Tena ndiyo ibada yenu yenye. Umesikia, alikuwa anataka kitu kingine. Alikuwa anataka moyo wa mtoaji, na ile ni lugha ya kafara. Kwa hiyo ina maana huyu mama akija, kwa kuwa anakuja anapotoa vile vitu sio ambavyo Mungu alihitaji, ila ameelekeza vinavyolenga moyo wake. Kwa hiyo anapotoa, Mungu anachoangalia ametoa maisha yake. Hatoi vile ili baadaye apokee. Ulitoa moja mama, ulitoa kitabu kimoja, shika hapa mama. Halafu sasa Mungu aseme kwa kuwa umetoa kimoja na kuongezea vinakuwa vingapi? Huo ni utapia mlo. Kuna mafundisho machafu sana leo yanayowajenga watu wakitoa sadaka Mungu anawarudishia nyingi. Hiyo siyo Biblia. Utoaji wa sadaka manake ni mtoaji amewekwa madhabahuni, Mungu amteketeze, ni chakula chake. Ndio maana Yesu anasema kwenye ile Luka 17 aya 10 anasema hivi, ninyi mkisha kutenda hayo mlioagizwa, semeni sisi ni watumwa wasio na nini na faida, tumetenda tu tuliyopaswa kutenda. Injili ya kweli katika matoleo haihusu wanadamu kupata uchumi, inahusu kujisalimisha kwao, ni chakula kwa Mungu. Ukikosea hilo umekosea mno, kwa sababu inalenga kwa Kristo, kafara ya Bwana. Chukua vitu vyako mama.
Asante.
Asante. Na mwisho ni madhabahu ya pili ambayo ni inayoikuta chumba cha kwanza ambacho kinakabiliana kabisa na pazia lililogawanya, alafu ingie chumba cha pili. Iliitwa madhabahu ya kufukiza uvumba, na unaipata kwenye kitabu cha Kutoka 30 aya ya kwanza hadi ya 8. Hii nayo ilijengenezwa kwa mtu wa mshita, na halafu ilikuwa pia na pembe kama ile ya kwanza, kona 4. Kazi yake ilikuwa ni kuteketeza uvumba. Uvumba umetajwa vizuri kwenye Zaburi 141 aya ya kwanza na ya pili, ni badala iliwakilisha sala. Zaburi 141 aya ya kwanza. Lakini utakuta pia kwenye Ufunuo ikiwekwa wazi. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8, maombi ya watakatifu. Ufunuo sura ya 8 mstari wa 3, maombi ya watakatifu, uvumba unaopanda. Kwa hiyo ilikuwa ni mtu anazungumza na Mungu, anawakilisha kwa karibu sana, zungumza na Bwana. Kwa hiyo ilikuwa iko namna hii. Inaanza madhabahu ya kafara. Maana yake Mungu hakaribiwi isipokuwa kujisalimisha kwake, kujitoa kwake, vyote na sio vitu, uhai. Ndipo uingie chumba kile cha pili, ukutane madhabahu ya kufukiza uvumba, zungumza na Mungu. Kwa nini unazungumza na Mungu? Kitabu cha Hatua za Ushindi ama Njia Salama, Steps to Christ, inaeleza tunaposali hatuombi ili kumjulisha Mungu maisha yetu. Badala yake tunafungua moyo tumpokee Mungu. Sio kumjulisha kinachoendelea maishani mwetu, bali kumpokea yeye, na sala inatupeleka kwake na sio Mungu kuja kwetu. Ni ukurasa huo utaikuta pia kwenye Ministry of Healing. Mwisho ninaposema hivi, Biblia inaeleza kurejea madhabahuni, manake jiweke wakifu, mtifu, jisalimishe, jitoe. Hiyo ni kitu cha kwanza. La pili, unapozungumza na Mungu, maana yake ruhusu aingie ndani.
Hii ndiyo maana na theolojia ya madhabahu. Kwa unaposikia tunarejea madhabahuni, sio kitu kingine, kujisalimisha afanye maisha yetu apendavyo yeye. La pili, tunapojisalimisha kwa njia ya sala ni kufungua moyo kumpokea yeye. Karibuni katika madhabahu popote ulipo, watu wawili tunapozungumza na Mungu. Baada ya dakika moja. Karibuni. Tupige magoti, watu wawili, maombi mafupi. Zungumza, hiyo ndio fursa ya kipindi cha Rejea Madhabahuni. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, umekuwa ukitualika kila siku asubuhi tutafakari madhabahu, kujitoa, kujisalimisha kila mmoja wetu, na sio kusalimisha vitu, lakini sisi wenyewe. Sio kujisalimisha kwa sehemu ama kiwango kikubwa zaidi, lakini kujikamilisha, kujisalimisha asilimia zote. Wewe umeahidi tukikuita unasikia. Sio kwa sababu hupendi mpaka tukuite, lakini ni kufungua mioyo yetu kukupokea wewe. Tujalie siku zote za maisha ya uhusiano nawe kufahamu iko madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa, mwaliko wa kujitoa wakifu kwako, na madhabahu ya kufukizia uvumba. Sala, fursa ya thamani inayotuwezesha sisi kufungua mioyo ili uingie ndani yetu. Tunaweka maisha yetu katika vipindi vyote siku ya leo. Neema yako na iwe nasi sote sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo. Amina.